A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairati ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun ila akhir al-ayati al-maqru'a. Wa anzalna, kuteremsha, ilaika, kuteremsha wewe, alkitaba, kitabu. Na hapa khitabu ni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na alkitabu hapa ni alquran. Mfahamu? Wa anzalna, tumekuteremsha, kateremsha. Na hii ni litadhimi mukhatab, litadhimi almutakallim tu. Wa anzalna, kateremsha, ilaika, kukuteremsha wewe Muhammad, alkitaba, kitabu. Maana yake hapa kitabu kimezopendelewa ni alquran, bilhaq, kwa haki na kwa usawa, ambao kwamba hakina shaka wala hakina mushkili. Musaddiqan, ilhali ya kitabu hiki nayo ni Qur'ani, musaddiqan, chenye kusadikisha, lima baina yadayhi, kile ambayo kwamba, bima, kile ambayo kwamba baina yadayhi, lima baina yadayhi, kile ambacho kwamba kidogo yadayhi. Hapa yadayhi hapa tunaifasiri khalfahu, kinyume cha, kama tulieleza jana. Kuna zitu wakati mwingine huenda kinyume, mafahamu, au hutumika huku na huku, na tukapiga mfano kama tukasema wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ile waraa asili yake ni nyuma, lakini pale imetumiwa kwa maana ya mbele, mafahamu. Wengine bilaksi zikatoka katika hali yake, kama tukazungumza jana, mafahamu. Kuna zingine hutoka katika asili yake kaenda kwa asili nyingine, tumefahamiana. Lakini tukisema lima baina yadayhi, kile kiliko nacho yeye yalichoeni Qur'an kusadikisha kile alichonacho yeye wakati ule mbele yake, mafahamu. Alichoeni Qur'ani, Qur'ani husadikisha hizo vitabu zimepita minal kitab, mfahamu, kutoka na kitabu. Hapa kitabu ni kwa waliosoma ni ismu jinsi, mafahamu. Kitabu hiki ni ismu jinsi bi maana kutub, na zile tumi Taurati na Injili na Zaburi. Ama Qur'ani ni yenye kusadikisha zile zilizopita nyuma. Minal kitabi, nazo min ya tafsiri, mim ya tabyini, mafahamu. Minal kitab nazo zipi? Minal kitabi. Kitabu hapa inaitwa ismu aljinsi, mufradi, lakini imependelewa kwa maana ya kutubi. Lugha ya Kiarabu ni ya Rabbi salama, nzito sana. Minal kitabi. Tayeb, tumefahamiana. Kitabu ni nini? Kutubu tukazungumza ni Zaburi na Taurati na Injili kama tumezungumza jana. Wa muhaiminan alayhi, tena hiko kitabu ni Qur'ani. Wadihin. Muhaiminan, wamefasiri wenyewe wenye tafsiri. Muhaimin asili yake ni chenye kuchunga, kusimamia kitu. Muhaimin asili yake ni kusimamia kitu, alqamu bihi wa yatawalli alayhi, kama zungumza alqaimu ala shu'unihi wa lahu haqqu muraqabatihi wa tawliyati riayatihi.
Lakini hapa wakafasiri mufasiruna kama kina Ibn Kathiri wakaeleza kwamba hifdhihi washahida alayhi, na kushuhudiza hiki Qur'ani, mfano ni muhaimana alayhi, kushuhudiza kile kitabu kimezopita. Mfahamu, umefahamiana? Muhaiminan alquran alayhi, alkitabu hiki aljinsi. Tumefahamiana vizuri? Imerudi dhamiri ya mufradi kwa sababu alkitabu ni mufrad, lafdhuhu mufradu, tamko lake ni mufrad. Kama angesema min alkutubi angesema alaiha, lakini min alkitabi ni ismu jinsi, lafdhuhu mufradun wa ma'nahu jam'un. Mafhamu wadihin. Kama ile wa minan nasi man yaqulu amanna, ile man imerudi nasi, tamko la nasi haikurudi maana ya nasi. Wa minan nasi man yaqulu, likitaka sema wa minan nasi man yaquluna, mafahamu? Au minan nasi man yaquluna, sababu nasi lafdhuhu mufradu wa maanahu jamu. Sasa hapa ametunga tamko, hakutunga maana. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Tupo muhaiminan alayhi, ni kuingia mtia, kushuhudia, kuhifadhi yaliyomo ndani ya zitabu zilizotangulia. Nini hii Qur'ani? Tumefahamiana vizuri eh? Tafsiri imeingia. Wa anzalna ilayka alkitaba, tumekuteremshia wewe Muhammad alkitaba. Na ndio kitaba hapa ni nini? Ni Qur'ani imezopendelewa. Kitabu hiki ni Qur'ani. Bilhaqi, kwa njia ya usawa, usikuwa na mushkili, la raiba fihi, haina mushkili wa haina shaka. Na bilhaqi ni haki, ambapo kama haki hii ilo sawabu na ilo wazi kabisa. Kitabu hiki Qur'ani musaddiqan hala kaunihi, mafahamu, musaddiqan chenye kusadikisha, lima baina yadayhi, zile ambapo kama zile nyuma yake, mafahamu, vipi na nyuma yake, minal kitabi, kutokana na hizo vitabu. Wa muhaiminan alayhi, mfahamu, muhaiminan yarudia nini? Alquran. Alayhi yarudia nini? Alkitabu hiki hapa, mafhumu. Wa dhamir yajiu ila ma huwa aqrabu ilayhi. Tumefahamiana vizuri hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia sasa kwamba baada ya kuteremsha Taurat na kuteremsha Injili kama tumezosoma nyuma, kuwateremshia Bani Israila ambao ni wale Mayahudi, na akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya vitabu kama hivyo, tukaeleza kama jana, ambao kama ndani yake pana hudan wa nuru, uongofu na nuru. Tukaeleza uongofu mafahamu na nuru wadhihin. Nuru ni zile ambazo kama zile mashakili Mwenyezi Mungu akaziweka wazi au zikawekwa wazi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarudi kueleza kitabu cha mwisho kwa mtume wa mwisho, kwa kufunga Mwenyezi Mungu kabisa kwamba hakuna tena mtume wa hakika wadhihin, lakini mitume kimaanawia wapo, mtume wa kihakika hakuna tena wadhihin, lakini mitume ya kimaanawia wapo na ataendelea wako katika kufanya kazi ile ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nao ni nani? Alulama. Fahamu katika hadithi akrimul ulama fa innahum warathatul anbiyai, waratha, warithi, ndio kuritha, warathu ilman, wamerithi ilmu kutoka kwa Mtume Muhammad. Ama mtume wa kihakika hakuna mtume tena. Mtume Muhammad ndiyo mtume wa mwisho kabisa, lakini mitume ambao kwamba ni mirathi ya Mtume Muhammad wako na watendelea ila qiyami as-saa. Na ni nini hikma ya Mwenyezi Mungu kututeremshia vitabu?
Kwani asituache tu kwa akili zetu tukaishi kwa akili zetu, kwa sababu tuna akili, unafahamu? Na akili na huwa ukipima mambo unaweza hapa ni zuri, hapa ni baya. Kwani situache sisi wenyewe kwa akili zetu, na sisi Mwenyezi Mungu akatupa akili. Kwa akili ndio tamyiz baina hadha wa hadha. Kwanza akili ina mwisho, akili ina mwisho, inakwenda mpaka inafika mwisho ikawa haiwezi tena akili. Kisha kila mmoja akapewa akili yake na kuweza kufahamu kwa njia zake. Kwa hiyo iko ni taabu kutuachia sisi akili zetu zifanye kazi, ingawa ametupa na pahala pengine kufanya kazi, lakini katika mwongozo. Kwa hivyo katuona kwamba akili za binadamu kwanza hazifiki mbali, hazioni mbali, zinakoma. Pili, al-uqulu mukhtalifa, akili ni mukhtalifa. Akili yangu sio yako wewe, ingawa tunaona, lakini wewe utaliona hili ni zuri, mimi nikaliona baya. Fahamu, mimi nikalipenda hili, wewe ukalipenda lile. Tayeb, mimi nikafahamu hili, wewe ukafahamu lile. Kwa hivyo lazima akili ipate mwongozo. Bila akili ipate mwongozo. Tumeona, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa haiwezi kuishi vile vile bila akili mpaka tupate mwongozo. Likulli qaumin had. Katika mujtama yoyote, katika sekta yoyote, katika pahala popote, lazima kupatikane mwongozo. Bila mwongozo haiwezi. Tukakaa si wenyewe tu akili kile haziwezekani, lazima tupate mwongozo. Awe mmoja ndio mwongozo wa kutuongoza sisi. Hata nyumbani kwako wewe lazima kupatikane mwongozo ndani ya nyumba yako. Kuishi faudha hakuna, lazima mwongozo. Bila mwongozo hatuwezi kwenda na kuishi. Ndio maana kwambia kwamba arrijalu qawwamuna ala nisai, yeye akachaguliwa kwamba ndiye mwongozi wa kuipelekesha nyumba. Bila hiyo itakuwa nyumba vurugu vurugu. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta kitabu na kuleta mitume kutuongoza sisi. Bila hizo hatuwezi kuongoka na kufika pale pahala ambapo kwamba atakapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumefahamiana, ndio maana lengo hivyo atupe katiba na mwendeshaji katiba ambao kwamba atufahamishe ile katiba na kanuni. Hata serikalini vile vile lazima kuwa mwongozo huko, lakini ipate na katiba ya kuongoza. Sasa mtume ni mwongozi na Qur'ani chenye kuongoza, kutoa vitu, mtume naye atoe katika Qur'ani atuongoze sisi. Hizi ni vitu ambazo kwamba za kuendesha maisha. Bila akili zetu hatuwezi kufanya chochote. Ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo akasema, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq, mwongozo huno, musaddiqan lima min alkitab wa muhaiminan alayhi la ya'ti al-batil fahkum bainahuma bima anzala Allah. Kitabu chenyewe ndio mwongozo wa kila aendao kinyume akosao, kimpe hukumu kitabu kama kile. Na binadamu kama alivyo ni mwingi tu, ni dhaifu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa binadamu ni mtu dhaifu, pamoja na kujiona yeye sura alivyo, mafahamu, na hakuna mtu aliona kamili kama binadamu na kuona yeye ndio, lakini hakuna mtu dhaifu kama binadamu. Ndio alionasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima apate kitu cha kumtia nguvu. Kisa hakuna jinga kama binadamu, na pamoja binadamu anajiona ana maarifa, lakini binadamu ni mjinga mpaka apate mwongozo. Wafahamu kama alisema Mwenyezi Mungu, innahu kana dhaluman jahula, hakuna innahu kana dhaliman jahila. Mfahamu Tizame uzuri. Hakusema innahu kana dhaliman jahila, ametumia ismul mubalagha. Wakati mwingine ismul mubalagha huwa ndo jibila wa tabia ya mtu. Wadhihini. Kwa hivyo tabia ya maumbile ya binadamu ni jinga, ni dhaifu binadamu, ni jinga binadamu, ni dhalimu binadamu. Kwa hivyo, kwa sababu hizo ndio sifa zake, lazima apate mwongozo. Atakapokuteteleka basi awe pate kitu chenye kumhukumu na kumwongoza katika yale alionayo. Nafikiri tumefahamiana. Pamoja na kupewa akili, kwanza akili yake, kisha jinga, kisha dhaifu, kisha dhalimu binadamu. Hizi ndio tabia alionazo binadamu. Tayeb, maumbile yake, asili yake. Kisha unaweza kutoka ukipata mwongozo ukatoka katika hali kama ile, lakini asili ya tabia yako, mafahamu. Kwa hivyo ndio maana fahkum bainahuma, fahkum bainahum. Kwa hivyo we Muhammad, mafahamu, kwa kiko kitabu ulipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha kana hadha sha'nu al-Qur'an, ikiwa hii ndio sha'nu al-Qur'an, jambo la Qur'an ndio hili, na ndio daraja yake ya Qur'ani, mafahamu, basi hukumu baina ya watu, sababu kitabu hiki ma farratna, hatukuata chochote ya Qur'ani ila kwa njia ya wazi au kwa njia ya mafumbo au kwa njia ya mabano. La alimahu alladhina yastambitunahu, mafahamu, sababu Qur'ani kuna aya zingine ziko wazi, mafahamu, tafsilati mufassalati, kuna aya nyingine ni mujmalun, kuna aya nyingine ni kulli, dalilu kulli, kuna aya nyingine zimekuja ala tariqi wadhihin ishara, kuna nyingine zimekuja ala tariqi iltizami, kuna dalilu iltizami wenyewe wanazungumza wenye usuli au wenye mantiki, kuna dalilu ishara, kuna dalilu iltizami, kuna dalilu kulli, kuna dalilu ijmali, kuna dalilu tafsili. Zote hizi ni ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo katika Qur'ani kuna vitu ambavyo kwamba ziko wazi, mimi naweza za kujua, lakini kuna vitu zingine hatuwezi kuzijua, ila wale ambao yastambitunahu, lakini ma farratna fil kitabi min shay. Wafahamu wa iman. Kwa sasa ni kwa dalili ishara, ni kwa dalili iltizami, ni kwa dalili hivi, ni kwa dalili urudi katika Qur'an, lakini utafanya istimbati, hutoki ndani ya Qur'an, ile utaipata istimbati yake ndani ya Qur'an. Lakini la alimahu alladhina yastambitunahu, sio mimi na wewe, wale ambao kama yastambitunahu, ya kutoa istimbati, mafahamu, wale wajuzi wa hali ya juu ambao kwamba wao ndio warathatul anbiya, ndio mawarithi wa mitume. Akrimul ulama fa innahum warathatul anbiya. Fahkum bainahuma bima anzala Allah, kwa kile ambacho kwamba alikiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utembee ndani ya Qur'ani, utembee ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwongozo wako wewe ni Al-Qur'anu wa sunnati Rasulillah na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hizi zote huzipati ila kwa wale ambao kwamba wao ndio waliopewa mamlaka na fahama, wakaelewa, wakasoma, zikasomeka, wakaelewa, mafahamu. Wala tattabi ahwaahum, usifuate matamaniwa yao, hawa za nafsi wao. Kiongozi ni hii Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hukumu nyingine yoyote kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walioko tata ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiba yao, kanuni yao, hukumu zao ziweko ndani ya Qur'an. Wakitoka hapo, basi hao ni watu ambao kwamba wao hawako ndani ya kwamba ni mu'minuna haqa. Wala tattabi ahwaahum, unafahamu, usifuate matamanio ya wao. Fahamu, amma jaaka min alhaq, Kwa kufuata kile ambacho kwamba kimezokujia wewe kwa haki. Fahkum bainahum bima anzalallah, hukumu baina yao kwa kile aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mwongozo wetu, ndio kanuni yetu, ndio katiba yetu ya kutupekesha sisi kuweza kuishi kwa njia ambazo kwamba ndilo mzuri. Lakini tukitoka katika hali kama hii, wala tattabi ahwaahum, usifuate matamanio, ukawa hukumu yako katika Qur'ani kwako unatoa tawili kwa lengo la hawa. Ni watu ambao kwamba kwako wewe ni wapenzi zaidi, ni watu ambao kwamba kwako wewe wana jaha zaidi, ni watu kwako wewe wana mapesa zaidi, ni watu wafahamu kaona hapa hawa ndio nikitofanya hivi nitakuwa hivi. Sasa wewe umetoka katika ile hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiangalie huyu wala huyu, waangalie ukweli na usawa iliyoko ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sema basi huyu ni hivi, ngoja tutafute tawili, twende huku tukirudi huku, tubahithi huku, tubahithi huku, pengine tutazipata hizi. La, la, mfahamu. Wala tattabi ahwaahum, usifuate matamanio yao ya nafsi, lile walitakalo wao, ukawa ndio utawahukumu kuwa hukumu kwa lile ya matamaniwa yao. Wadhihin amma jaaka, ukawata mafahamu na kuyawata lile lilizokujia wewe. Tumefahamiana minal haqi, na haki nayo ni ipi? Ni Qur'ani. Mafhumu? Kwa hivyo utakuwa wewe ukitoka uko tena ndani ya imani hakika, huko imani kabisa. Hatuna imani kama sisi, hatuna imani tena. Sisi muslimina, sio muuminina. Sisi ni muslimina, sio muuminina, sababu hatuishi ndani ya Qur'ani, hatuishi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulizungumza jana. Sisi tunaishi katika alqawanini almadaniya, tunaishi katika katiba za kiserikali. Mafahamu, hatuishi katika alqawanini samawia, hatuishi katika kanuni za kisamaia za kimbinguni za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali sisi tuko kharij, tuko nje na kanuni zizi ya Qur'ani. Tumeibakisha Qur'ani ni kutilawatan, mafahamu, ni kuisoma tu wadhihi, na mashindano ya kusoma Qur'ani tu, lakini hatufanyi mashindano ya kuijua Qur'ani, mashindano ya kuifahamu Qur'ani, mashindano ya kuelewa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo sisi ni muslimina, sisi sio mu'minina, kwa sababu hatufuati kawanini za Qur'ani, hatufuati. Sisi tuenda katika madania. Hata hizo dola, fahamu, hata hizo dola za Kiislamu kama tumezungumza jana, hata hizo dola za Kiislamu hazitatbik kabisa 100%, tatbiqan haqiqiyan 100% hakuna kwenda katika sharia za Kiislamu min awalihi ila akhirihi, hakuna hizo kabisa. Kwa hivyo sisi tumebaki muumini wameshapita shekhe, Sisi ndio muslimina tu, lakini sio muuminina. Tayeb, tumefahamiana vizuri Kwa sababu hatutabikishi matendo yetu na Qur'ani, hatuipi hukumu Qur'ani ndio yenye kutuhukumu sisi. Basi tumeitupa Qur'ani, tumekuwa Qur'ani kwetu sisi mashallah ni kuisoma tilawatan, mafahamu, kuisoma sana. Hatupingi kusoma Qur'ani, ukisoma ni ibada tayeb, lakini sibaki hapo. Mafahamu, kusoma Qur'ani ni ibada, unapata thawabu, lakini haikubaki hapo. Imeitwa ni arisalatu samawia, ni barua tumeletewa sisi kutoka mbinguni, na ile barua lazima uifungue, uiangalie. Alikuletea barua anasema nini, ataka nini? Nini arisala alsamawia? Ni risala ya mbinguni tumeletewa sisi, hatukuipenda kuiangalia, tumeletewa tatbiq, kuitabikisha, kwenda mwenendo katika wa Qur'an.
Tumefahamiana vizuri eh? Wala tattabi ahwahum amma jaaka min alhaq. Tumefahamiana vizuri eh? Haya, walikullin, ndio likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Likullin, kila mmoja, Imeondoshwa mudhafun ilayhi, likulli wahidi, mafahamu. Ja'alna, tumejalia, minkum, katika ninyi, tumejalia katika ninyi, ninyi watu, fahamu. Shir'atan, tumejalia nini? Kuwekea shari'atan, kujalia sharia, yani mfahamu. Shir'atan, sharia. Sharia ni zipi? Ni ahkami amaliyati aldhahiriya. Tumefahamiana, ndio sharia zile ahkami za amalia za vitendo za aldhahiria, mafahamu, yale matendo. Subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri, matendo, ahkami sharia, matendo. Kila mmoja tukumwekea sharia zake katika ile matendo, sharia katika matendo. Tumefahamiana, shir'atan ni matendo, ahkami al-amalia ash-sharia, sharia. Mafhumu? Nasema umenaja shari'an au jama le iqamatu ahkami sharia, kusimamisha ahkami za sharia. Na akasema hapa ahkamu sharia ni zile ahkamu dhahiria, matendo, biashara zetu, kuoa kwetu, kufanya biashara kwetu, fahamu, kusali kwetu, kufunga kwetu, kutoa zaka kwetu. Hizi ndio ahkami al-amalia al-dhahiriya. Tumefahamiana? Talaka kwetu, kurithana, kurithiana kwetu, yote yale kuoana, ala dhalika, kufanya biashara kwetu, zile ni al-ahkami al-amalia al-dhahiriya. Na kila mmoja akapewa wa minhajan, na minhajan tariqa, mafahamu, njia, fahamu. Kuna sharia, hii ni shir'atan, kuna yaitwa sharia, mafahamu, shari'atan, pia shir'an, shari'atan, shar'un ala dhalik, shar'un, shari'atan, shir'un ala dhalika, wallahi zote kwa maana sharia. Wa minhajan, huyo akafasiri wa minhaja tariqan, ambao kwamba faradhna alaihim sulukahu litazkiyati anfusihim wa islahi sarairihim, ndio minhajan. Wengine wakaifasiri shar'atan wa minhaja bimaana wahid, kama ambaye ilikuwa ni atfu tu ile, mafahamu wazi ni atfu ya kufunia huko, zote ni maana kuja zile kuja tafsiri vilima ikawa ni maana moja kutilia nguvu. Wengine wakasema shir'atan wa minhaja ala maana wahidi, wengine wakasema shir'atan ni ahkamu al-amaliyati al-dhahiriyya, wakafasiri minhaja kwamba ni as-suluki, mafahamu wadihin suluki wa tariqana wa tariqan faradhna alayhi suluku at-tazkiya anfusahum wa islah sarairihim. Tumefahamiana, zote hizi zikaja kwa aina mbalimbali, kila mmoja akawekwa sharia yake kutoka na ummati wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam mpaka kina Nuhu, Ibrahim, mpaka akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mmoja akapewa sharia zake. Ad-dinu wahid wa shari'atu mukhtalifa, mafahamu? Ad-dinu wahid min Adam ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ad-dinu wahid. Wad-din wa ma huwa ad-din? Wa tauhidullah, kwanza maarifatullah wa tauhidihi, wafahamu kwanza zile arkanu imani zile, tauhidullah ndio ad-din. Wote walitumizwa kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wal iman bil anbiya wal iman bil rusul wal iman bi yawmil akhir wa bil iman wa bil iman wa bil iman. Ad-din, hadha huwa ad-din. Mafahamu? Kisa sharia. Sharia ni zile matendo yetu yaliyoko ndani ya dini na kwenda matendo yetu kwa matendo kwa namna ya itakao dini. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
Kila mmoja Mwenyezi Mungu akampa kwa hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hikma ya kuchunga pangine umma huu si kama umma mwingine, umma huu si kama umma yule, lazima awape dawa ya kulingana na wao walivyo kwa hali ile ilivyo. Wafahamu? Hata Nabii Allah Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji akafaradhiwa swala, kushuka akamwambia zidisheni, nenda kaombe, kwa sababu mimi ni na Banu Israila na mambo haya hawezi, na umma wako ni dhaifu, ajisami madhaifu majisami kuna sasa utaona sasa tukataja tano kwa kulingana na sisi tulivyo. Bani Israila walishadidiwa tumefahamiana, wapatikana ahkami za tashdid za nguvu, yalikuwa mtu akiasi auawe, sio najisi pale mpaka ikate. Walikuwa tashdidi sana wao, mafahamu, shaddadu wa shaddada Allah. Mafahamu, tumefahamu vizuri eh? Kwa hivyo kila umma Mwenyezi Mungu kaupa ahkami sharia kwa kulingana walivyo watu na kwa namna hilo ambao kwamba walivyo, mpaka tukaja sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau sha Allah, lau angalitaka Mwenyezi Mungu, mafahamu, la jaalakum, angaliwajalia nyinyi ummatan wahida, ni umma mmoja, sharia moja, kama kwamba dini ni moja, basi angaliweza kama alitaka wahida wadhi, mkafuata sharia moja kutoka kwa Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam, mfahamu, akawaumba nyinyi kwa kuwa na istidad ya kuweza kuyabeba yale mfahamu alioandalia nyinyi kwa nyote, mfahamu, kila wataka Ikawa ni wenye kufanyisha sharia moja, dini ikawa ni moja na sharia ikawa ni moja, mafahamu. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hilo, mafahamu. Yafalu ma yasha wa yuridu ma yasha, Mwenyezi Mungu hufanya alitakalo na hupanda alitakalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ajuaye asraruna, yaalamu asrarana, anajua siri zetu, anajua nguvu zetu, anajua nguvu kubwa zetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alifanya hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila umma kawapa sharia zao na mwenendo wao, mfahamu. Kama ule umma mwingine ulikiswali mara mbili, sio alfajiri rakateni, qadaan rakateni, walipewa wengine wakafanya hivi, wengine hivi, lakini hakuna umma ila swala, hakuna umma ila wakuwa na zaka, hakuwa na umma ila walikuwa ala dhalika, mafahamu wadhihin. Umma wote walipewa, lakini kwa namna ya wao waliko vipi, wakafanywa vipi. Walakin liyabluwakum, lakini Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwamba ikhtilafu sharia liyabluwakum, pate kuwaonjeni nyinyi. Amefanya hilo ni ikhtibarikum, mfahamu, kuangalia ni nani mu'minu haqiqi, ni nani ataupokea ukweli sharia kama hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fima atakum, katika kile ambapo kwamba aliwaleteni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuelea nini sharia mukhtalifa. Mafahamu, amefanya hivi ni nini? Kuwaonjeni ndio. Lakini liyabluwakum, upate kuwaonjeni nyinyi, liyabluwakum, upate kuwaonjeni nyinyi afima atakum, katika yale aliowaletea nyinyi au aliowapa nyinyi au aliowaletea nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nazo ni zile asharai mukhtalifa, asharai mukhtalifa, sharia mukhtalifa, zile sharia mbali mbali mbali. Kuangalia ni kweli imani yenu, mfahamu min sharai tadhar hikmatahu fi tamyizi. Na Mwenyezi Mungu akileta ikhtibar ataka kuangalia, afahasiba allazina nini afahasibtum annama khalaqnakum bathan, kuzana aya nyingine, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mfahamu, ndio ila zetu sisi, ila zetu hatukuhifadhi Qur'an, kuitafuta Qur'an. Mimi ukiniambia hiyo aya iko wapi, sijui iko wapi.
Lakini hafidh Qur'ani sasa hivi tutakwambia aya iko pahala fulani, nikuambia iko katika aya gani, sura gani? Baba si Yesu. Najua kuitamka lakini sijui iko wapi. Najua iko ndani ya Qur'ani lakini sijui katika sura gani. Basi mnadhania an yaqulu amanna, basi tumeamini tu. Msipope na mitihani, ni mitihani huu kuwapa sharia mbalimbali. Je, mtatekeleza? Basi mwenye imani kamili atatekeleza, lakini mwenye imani isiyo kamili haitekelezi. Na kama leo utawaona wapo watu kama hao, mafahama liyabluwakum fima atakum, wamefeli katika fitna kama hii, katika ibtilai kama hii, katika ikhtibari kama hii. Wengine hata kufunga hawafungi, nao ni Waislamu. Wengine hata kuswali hawaswali, nao ni Waislamu. Wafahamu wapo na mpaka leo, mfahamu watu kama hawa wahum yaddauna ni Waislamu, lakini wapo watu kama hawa hawafungi, na anaitwa Abdallah, anaitwa Ahmadi, na Waislamu na wazee wake ni Waislamu, lakini wameshindwa katika ikhtibari kama hii, katika mtihani hii alikupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulibaki tusema mpaka saa 11, sio tosha bwana.
Naona bado kidogo tu.
Wapi? Usiwacheleweshe, wengine wako Kimara, Imara Kimara, wengine wako Kimara huko kule kule, mtu Kimara maskini mjika darasani. Fastabiqul khairat. Almuhimu sasa, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutubainia sharia, na kuambia kwa hizo sharia ametupa sisi, ametokea sisi lilistibaqi ila alkhair, wadihin, kufanya haraka na mambo ya khairi. Haya sharia aliyotuwekea sisi, khairat ndio hiyo sharia hapa ametamka kwa njia ya khairati. Fastabiqul khairat, fahamu, fanyeni mubadara haraka, au shindaneni, mfano, au min babi musabaqa au min babi mubadara. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. Ila Allahi. Tumefahamiana? Tumejui nini? Kila mmoja ajitolee afanye bidii ya kila khairi, kila khairi aifanye, asirudi nyuma, mama ifanye. Tayib, wabtadiru alkhairat wa salih alahmar, intihazi hadhihi alfursa, ipatilize fursa hii ulionayo. Ni ipi fursa ulionayo? Ni hii ulioko ndani ya ulimwengu, ndio fursa yako. Tumefahamiana ya kufanya mambo mema. Hii ndio fursa yako umezipa, ndiyo nafasi yako binadamu. Wafahamu fursa. Kama tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wagani nini tumehadaika na mambo mawili. Nini? Mashekhe nimesoma, mafahamu mfahamiana sahau siku hizi dumari mimi kushalea mlango mimi. Tumefahamiana vizuri? Nimesahau. Mafahamu nafasi manake. Mafahamu vitu ziwili maghbunun fi kathiru minan nas. Mfahamu vitu ziwili hizi wamedanganyika sana watu. Ya kwanza ni hiyo alfursa.
الصحة والفراغ.
Alsihatu walfursa walfaragh. Hizo wamedanganyika sana, wamedanganyika sana, wamedanganyika, wamehadaika, lugha kikwetu, wamehadaika, wamedanganyika sana na mambo mawili ambayo kwamba Mungu amezowapa. Ya kwanza ni nini? Akatuambia nini? Asiha, afya. Afya ni siha yako, ni fursa yako kubwa, ipatilize hiyo. Mungu amekupa siha, ipatilize siha yako. Ndio kwambia hii patiliza mambo matano kabla hajakupata mambo matano. Na miongoni katika mambo matano ni hiyo tayyibe, siha kwanza, afya. Si ngoje mpaka umekuja mgonjwa tena ndo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Dhikri kubwa ndio tunataja, umtaja Mungu sana, mafahamu mafahamu wadhihin.
Mpatilize Mungu katika fursa, na Mungu atakupatiliza katika pahala ambapo hakuna fursa tena. Mpatilize Mungu katika wakati una nafasi, wakati una siha, mpatilize Mungu. Sasa kiondoka haya, Mungu atakupatiliza wewe na wewe akulipe kwa yale aliyofanya. Lakini sio ngoja una fursa, unaitezea siha yako, unaichezea siha yako. Mafahamu? Ni mali haya, ni ghanima amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni neema, ipatilize katika siha yako. Stabiqu ila alkhairat, hapo tena fanya haraka katika khairati, kuzifanya kwa wingi katika wakati wa siha na kwa wakati wa faragh. Mafahamu, una nafasi hivi sasa, una nafasi, una uwezo, una nafasi, zipatilize zitu kama hizi. Wastabiqul khairat, wadhan, fanya haraka wakati huo. Na hiyo kabla ashabab, kabla haramika, ubarobaro wako kabla hujakuwa, wasihatika kabla maradhika. Wadhahani, kama alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila Allahi marjiukum. Tabia yetu sisi, ukiwa kijana unacheza sasa, hata umekuja miaka 50 40 ndio unaingia kwa Mungu sasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hebu tazama hata wewe ni hizi jeli jeli tulionazo, hebu angalia uzuri. Baba ati anaingia kumcha Mungu wakati ameshafika miaka 50, ati sasa yeye anataka kusoma, ati atakusoma dini. Inna lillahi wa inna shere Mungu. Mfahamu, ati ni kwa mtu mzima sasa ataka kusoma dini. Na dini min al-mahdi ila al-lahdi. Amuyaona hayo? Umeona? Mimi hutamani sana, mimi jasusi, hutembea sana mimi kwa macho yangu na fikra yangu. Kuna watu ujana wao wacheza ati ameshafika tena miaka 50 ndio ati amekuwa shekhe. Wapi? Na zuo vya vitabu zimejaa kwenye kapu. Ufahamu, nyuradi zake zote, nyuradi zote zake yeye. Inali wakati umekusha lako tena, ati ndio urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukusoma zamani, ati sasa ndio unataka kusoma Qur'ani, unataka kusoma dini. Huko miaka 50 wewe ukusoma. Umeiacha fursa yako, umeiacha nafasi yako, umeiacha ni wako. Leo wamkumbuka Mungu baada umekuwa mzee, na Mungu naye atakuangalia hivyo hivyo. Mfahamu, mpatilize Mungu katika wakati wa nafasi yako, mpatilize Mungu katika wakati wa nafsi yako, mpatilize Mungu wakati nasiha yako, ndio Mungu naye atakupatiliza. Lakini uje mpatilize Mungu katika hauhai, la haulai wala haulai, na Mungu atakufanya la haulai wala haulai. Fastabiqul khairati ila Allah, basi fanyeni haraka na kushindana katika mambo ya kheri. Ila Allahi marji'ukum, kwa Mwenyezi Mungu ndio marudio yenu, marejewa yenu. Hakuna pa kwenda ila kwa wapi? Kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafahamu, sisi kwa Mungu ndio marejeo, hakuna uchali, hakuna akili ya kuepuka. Unafahamu? Wazi, kama huyataki hayo basi usizaliwe. Baada umeshazaliwa ukutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki kukutana na Mungu usizaliwe. Hakuna shida, mashindano. Usizaliwe basi. Lakini maadamu umezaliwa, kukutana na Mungu utakutana. Ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum, mfahamu, bima kuntum fihi takhtalifun. Tuate hapa bwana, ona sasa tutarejea aya. Almuhimu sikusoma makara, almuhimu ni fahami katika zile aya kwa kadri ya uwezo wetu tuweze kueleza kidogo kidogo. Hatuwezi na kuifasiri Qurani haki ya kuifasiri, sisi utabaruku tu, tabaruka hatuwezi, wallahi billah tallah, hatuwezi kuifasiri Qurani haka tafsiri. Lakini sisi tuna tabaruku ngatungie, faman tashabaha bilqawmi fahuwa minhum, tungiingie katika hilo, lakini kuweza kuifasiri Qurani haki ya kuifasiri tukaipa haki yake. Alimamu Ali asema ndio nataka kuifasiri Suratul Fatiha, basi ni tweshi za ngamia 70. Suratul Fatiha tweshi, unajua tweshi zile sogi makubwa, vitabu vingi vyote ile 70 kuifasiri Suratul Fatiha. Aweza kuifasiri aya moja sana Ali bin Abi Talib. Inshallah Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho tutarejea tuendelee mbele.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim.
La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illallah al-azim al-halim. La ilaha illallah rabbul arshil